Ibada hii na tumeanza na muda sasa, na tumekuwa na shuhuda nyingi, watu waliopata kazi, watu walioponywa, waliopata watoto kupitia madhabahu hii ambayo tulikuwa tukiomba mahali hapa, na tunaamini kabisa kwamba Mungu anaendelea kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Na siku ya leo tuna ushuhuda mkubwa ambao tunataka tuusikie wa mama ambaye Mungu amemtendea. Haleluya. Sema tena amina. Haleluya. Mungu amemtendea. Tunapoomba, tunaposema, basi sio kwamba tunazungumza tu, lakini mambo makubwa ambayo Mungu anafanya, na yeye ataeleza mwenyewe jinsi ambavyo alipita kwenye taabu, kwenye shida, lakini ibada hii ya maombi na maombezi tulipoomba Mungu alitenda. Unakumbuka habari ya Hana kwenye Biblia ambaye alikuwa anatafuta mtoto na Penina alikuwa akimsumbua sana, lakini alipokuja madhabahuni yeye akamwambia nenda na Mungu akupatie haja uliyomuomba. Na Hana alipoamini Mungu alitenda. Kwa hiyo Mungu anatenda wakati ule, bado anatenda hata sasa. Kwa hiyo wakati huu sasa nikaribishe na ushuhuda wake na mtoto, naomba maiki nyingine hapo kwamba uone kwamba Mungu anatenda. Hebu piga tena vigelegele. Wewe ambao umekata tamaa, kwamba umekata tamaa, ujue kwamba Mungu anatenda. Kama ametenda kwa mama, asogea hapa madhabahuni. Kama ametenda kwa mama, basi atatenda kwako. Haleluya sana. Anasema tena haleluya. Piga tena tena, anatueleza kwa kirefu kabisa jinsi ambavyo Mungu amemtendea, na ndio mtoto wake anaitwa nani na anajisikiaje, na wale ambao wanafuatia kwa njia ya mtandao pia Mungu na wewe atakutendea. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Basi leo nimekuja mbele zenu kumshukuru Mungu. Nilimwambia Mungu, ukinipa mtoto nitakuja kutolea sadaka shukrani, pia nitakuja kukushukuru. Maana nilikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto wa pili. Nikaa karibia miaka 6 ninatafuta mtoto. Nilitafuta mtoto kwa muda mrefu na nilikata tamaa kabisa, nilijua haiwezekani. Lakini nilipochukua hatua ya kuja kwa baba na kumweleza kama baba, mimi nina shida na mtoto na nina muda mrefu nimetafuta sijapata, nimeenda hospitalini
Miaka mingapi?
miaka 6. Nimeenda hospitalini bila mafanikio, nimetumia dawa mbalimbali sijafanikiwa. Lakini nikapata wazo la kuja madhabahuni na kumwambia baba, ninataka mtoto, nina shida na mtoto. Ni kweli kama mnavyojua, ndani ya ndoa ukiwa hauna watoto inakuwa changamoto, unakuwa hauna amani. Kwa hiyo nikachukua hatua ya kuja hapa nikiamini ya kwamba nitapokea kupitia mtumishi wa Mungu John Ningala. Basi nilipokuja hapa kwa baba yangu akanitia moyo, akaniambia umekuja sehemu sahihi, hamna shida, tutaomba pamoja na utafanikiwa. Basi alianza kuniombea. Kuna muda nikawa ninaanguka mapepo, kuna muda nikawa yani hata akiita hapa mbele naombea watu wanaotaka watoto sitoki tena. Ila alikuwa ananifariji sana, ananitia moyo. Kuna muda alikuwa anafunga kwa ajili yangu, anafunga, anakuja hapa mbele anaomba kwa ajili yangu. Basi ninamshukuru Mungu kweli, japokuwa nilikata tamaa sana. Kuna muda nilikuwa naandika maombi na silete, anaposema andikeni maombi, kila mtu andike maombi alete, mimi nilikuwa ninaandika lakini sileti, nikiamini imeshindikana. Lakini mchungaji yeye alishaona kama iliombi alileta kwa Mungu limeshafanikiwa, ila ilikuwa yake bado. Basi namshukuru Mungu kweli, nilibeba ujauzito bila mimi kujua, yaani sijajua ilikuwa kuwaje kwa kweli, nikajua kweli ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Mnafikiri ilikuwa ni mwaka jana, ilikuwa ni mwaka wa kuzalia matunda. Basi ule mwaka baba aliposema huu ni mwaka wa kumzalia Matunda. Haya, mimi nilichukua hatua nikasema hapana, huu mwaka lazima nishikilie. Kuzaa matunda haya sio kuzaa matunda mengine tu, na mimi lazima nizae mtoto. Namshukuru Mungu, kweli Mungu alinifanikisha mwaka jana huo huo nilibeba ujauzito, na mwaka huu nikajifungua mtoto mwezi wa 3 tarehe 2. Sasa hivi mtoto wangu ana miezi 2. Mungu amenisaidia na nijifungua salama. Hata nilivyoenda hospitali nilipigia baba akaniombea, na alipoomba tu mimi nikaenda hospitali na nikajifungua salama. Ninashukuru sana. Ninachoongea na uhakika nacho kwa ajili nimefanikisha mahali hapa kwenye madhabahu hii. Hivi ninawatia moyo wanawake zangu wanaotafuta watoto, msikate tamaa. Hamna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu. Karibuni mahali hapa, kuna ushuhuda jamani. Ninamshukuru sana Mungu. Na mtoto wangu anaitwa Jiana.
Haleluya. Mpige tena Mungu makofi na kutunga wimbo wa kumzalia Bwana matunda. Maana yake alikuwa na imani. Wewe mwambie, niwaambie mahali hapa, mwamini Mungu mtathibitika. Mwamini manabii wake mtafanikiwa. Yeye mpaka alipotunga na wimbo na akaamini, na anakuambia akakata tamaa kabisa. Maana yake hata maombi aliyoomba mpaka mambo yanatokea ni Mungu peke yake. Na unaosikia hapa kwa njia ya mtandao, nataka kuambia kwamba Mungu anatenda, Mungu anafanya, na Mungu yupo kazini, na wewe unakuja utapokea wako katika jina la Yesu. Hebu wewe uliposimama kwa miguu yako, na wewe usiondoke hapo ulipo. Simama kwa miguu yako. Naona tazama kwa njia ya mtandao, na hata kama uko mahali hapa siku ya leo unahitaji mtoto, angalia huu ni ushuhuda. Nataka niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kwenye tumbo lako. Wewe unafuatia kwa njia ya mtandao, unaangalia kwa njia ya YouTube, unaangalia kwa njia ya Facebook, unaangalia kwa njia ya status kwenye WhatsApp, unaangalia kupitia story na ukakutana na hii video. Nataka kama mtumishi wa Mungu, yeye aliyetenda kwa mama huyu akampa mtoto, nataka niombe kwa ajili yako. Hebu omba kumaanisha, Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako. Wewe Bwana, unapoahidi unafanya. Tumekuwa mahali hapa na ibada za maombi na maombezi. Baba, sio tunacheza, bali tunaamini kwamba yanatokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwanamke yeyote anayesikiliza, mwanaume yeyote anayehitaji mtoto wakati huu na ameweka mkono kwenye tumbo lake, kwa mamlaka ulionipa, ninataka pokea mtoto katika jina la Yesu. Anahitaji mapacha, pokee. Tumbo lako lifunguliwe katika jina la Yesu. Inataka uzima, inataka uzima, inataka uzima, upokee kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe unahitaji Bwana kutendee, Bwana kufanyie ripa sataraba. Hata unahitaji kuzaa kazi, unahitaji kuzaa mtaji, unahitaji kuzaa huduma, ninatamka kwa jina la Yesu, pokea iwe kwako kama ulivyoamini katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, amina. Hebu piga shangwe kubwa. Anasema piga shangwe kubwa, haleluya. Unaweza kuketi pale ulipo, haleluya sana. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutendea zaidi, na wewe ambao unaifuatilia pia Mungu akusaidie. Na tutaomba pia jioni ya leo kwa ajili yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka nishikishe neno leo kwenye kitabu cha Luka, mamlaka ya muamini. Na nitazungumza sana, wala unanifuatia pia kwa njia ya mtandao. Nitakuwa na semina hapa, lakini pia nitakuwa na semina.